Kama unataka kupata pesa na kupata mafanikio, hivi ni baadhi ya vitu unavyotakiwa kuviondoa ndani ya nyumba yako au kwenye mazingira yanayo kuzunguka. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Moja kwa moja niende kwenye somo letu la leo. Kama nilivyoeleza, ninakwenda kuwaeleza ni namna gani utaweza kupata pesa na kuvuta pesa kwenye nyumba yako kwa kuondoa baadhi ya vitu ambavyo vinazuia pesa kuingia ndani ya nyumba yako, na ni muhimu kuviondoa haraka sana kama vipo kwenye nyumba yako. Cha kwanza kabisa, kitu unachotakiwa kukiondoa kwenye nyumba yako ni kama kuna kiota cha njiwa. Yaani ndani kwako kama kuna njiwa juu ya dari au wapi anataga, ameweka kiota chake pale, inabidi ukiondoe haraka sana. Kiota cha ndege ambaye ni njiwa huwa kinaleta nuksi, mikosi na pia kinaambatana na umaskini ndani ya nyumba. Kinaondoa bahati na pia kinaleta ufukara ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, kama nyumbani kwako kuna kiota cha njiwa, inabidi ukiondoe haraka iwezekanavyo. Kitu cha pili unachotakiwa kukiondoa haraka kwenye nyumba yako ni mzinga wa nyuki. Au nyuki, kuna sehemu wameweka mzinga pembeni ya nyumba yako, ni kwenye ukuta, ni juu ya dari, inabidi uhakikishe unaondoa hicho kitu kama kipo kwenye nyumba yako. Mzinga huo wa nyuki, kiachana kwamba ni hatari tu kwako na familia yako, ila pia huwa unaleta bahati mbaya kwenye nyumba na pia ikiambatana na umaskini na ufukara. Kwa hiyo inabidi uondoe mzinga huo wa nyuki, au alama yote ya kwamba nyuki wana mzinga wao kwenye nyumba yako, inabidi uondoe haraka sana ili uweze kuvuta pesa zije kwenye nyumba yako. Inabidi uondoe mzinga wa nyuki kwenye nyumba yako. Kitu kingine ambacho ni cha tatu kuelezea ni buibui au utando wa buibui. Unakuta nyumba imejaa buibui juu, unakuta nyumba kwenye makorido kuna buibui, inabidi uondoe hizo buibui haraka. Ondoa utando wote wa buibui, safisha nyumba yako vizuri, maana buibui ni alama ya vitu vibaya, alama ya giza, alama ya umaskini. Kwa hiyo inabidi usafishe buibui zote ndani ya nyumba yako. Hakikisha nyumba yako inakuwa safi, unaondoa buibui zote, utando wote wa buibui ulioko kwenye korido, chumbani, kila mahali hakikisha unaondoa buibui na utando wa buibui ili nyumba yako iweze kuvutia pesa na iweze kuwa na mwanga. Ondoa buibui zote ili uweze kuvuta pesa kwenye nyumba yako. Kitu cha nne unachotakiwa kukiondoa haraka sana kwenye nyumba yako ni kioo kilichovunjika au vioo vilivyovunjika, vioo vyenye kreki. Yaani mtu unaweza kukuta nyumbani kwake kuna kioo amekiweka lakini kimepasuka. Hicho inabidi ukiondoe haraka sana. Kioo hicho huwa kinaleta vitu vibaya na pia kinavuta umaskini ndani ya nyumba yako. Jitahidi uondoe vioo vyote ambavyo unaviona vimepasuka. Kitoe na ukitupe, ukiondoe ndani ya eneo ya nyumba yako. Ondoa vioo vyote vilivyopasuka. Hicho ni kitu cha nne ninachoelezea kinachoweza kuleta umaskini na kitakusababisha usifanikiwe, kitaleta giza na kitaleta vitu vyote vibaya vinavyoambatana na umaskini ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo inabidi uondoe vioo vyote ambavyo vimepasuka ndani ya nyumba yako. Kitu kingine cha tano unachotakiwa kuondoa kama kipo maeneo yako unayoishi au katika nyumba yako ni popo. Kama popo wametengeneza makazi yao kwenye dari lako au maeneo ya nyumba yako, hakikisha unaondoa haraka. Fanya jitihada zote kuwaondoa, na pia kama jirani au katika mtaa unaokaa kuna popo, hakikisha unafunga madirisha yako vizuri na milango wakati wa jioni ili asije akaingia ndani kwako. Maana popo huwa ni ishara mbaya ya vifo, magonjwa, bahati mbaya na kila kitu kibaya kwenye maisha yako kinachoambatana na umaskini. Pia hakikisha kwamba popo Anakuwa mbali na maeneo unayoishi. Hakikisha popo anakuwa mbali na nyumba yako. Hakikisha usije ukaruhusu popo akaingia ndani kwako. Ni alama mbaya sana na pia inaleta umaskini na kurudi nyuma na kila kitu kibaya kwenye maisha yako. So hakikisha popo haingii ndani kwako. Hakikisha kama wapo unaondoa makazi yao juu ya dari na kila sehemu ya karibu na nyumba yako. Kuwa makini sana popo asiwe kwenye nyumba yako, ni ishara mbaya na umaskini pia. Hichi ni kitu cha sita unachotakiwa kukiondoa kwenye nyumba yako ili uweze kuondoa umaskini na kuleta utajiri. Nyumba kama ina nyufa, ukuta zina nyufa, hakikisha unazirepea haraka iwezekanavyo. Unakuta nyumba ina ufa umepasuka, nyumba haionekani vizuri, nyufa kila sehemu. Hakikisha unarepea vizuri kuta zako, zinakuwa kuta zenye kuvutia. Hakikisha unaziba nyufa. Hizo nyufa huwa ni alama ya umaskini na pia huleta bahati mbaya kwenye nyumba na kurudi nyuma. Hivyo haitaweza kuvuta bahati wala hutaweza kupata pesa wala kuwa tajiri kama kwenye nyumba yako kuna nyufa. Hakikisha nyufa zote kwenye nyumba yako zinazibwa na panarepewa vizuri. Kitu cha saba na cha mwisho kuwaelezea kwa leo kwenye somo letu ni bomba linalovuja. Yaani unaweza ukakuta kwenye nyumba yako kuna bomba ambalo linadondosha vitone vya maji. Yaani halimwagi maji mengi, lakini yani linadondosha vitone kimoja kimoja, halifungi vizuri, linakuwa kuna maji yanadondoka. Hilo bomba inabidi utafute fundi aje alizibe liache kumwaga maji, kwa sababu hii inakuwa ni ishara mbaya ya vitu vizuri kuondoka ndani ya nyumba yako na kutoka nje. Kwa hiyo inabidi uhakikishe hilo bomba linarepewa na maji yasiwe yanadondoka. Maji yanayodondoka kidogo kidogo ndani ya nyumba yako, hii ni ishara mbaya ya umaskini na vitu vizuri kuondoka kwenye nyumba yako na kwenye maisha yako. So hakikisha bomba linalovuja, hakikisha unalirepea vizuri. Tafuta fundi alirepee lisidondoshe hata tone la maji kwa bahati mbaya. Hicho ni kitu ambacho pia huwa kinaleta umaskini ndani ya nyumba, ni alama ya ufukara na pia huondoa bahati ndani ya nyumba yako. So hivyo nilivyoelezea hapo ni baadhi ya vitu ambavyo kama vipo ndani ya nyumba yako au eneo lako unaloishi inabidi uviondoe kwa haraka, maana hivi vitu vinaleta umaskini, vinaondoa bahati ndani ya nyumba na hauwezi kufanikiwa au kupata pesa au kuwa tajiri kama hivi vitu vipo ndani ya maeneo yako. Huwa vinaleta bahati mbaya, vinaleta nuksi, vinaondoa bahati na kila kitu. So inabidi uhakikishe kwenye nyumba yako mlangoni pa kuingilia unaweka vitu vinavyovutia. Mfano unaweza ukaweka ua la rangi ya kijani kwenye kopo la kijani, hii huwa inavuta bahati sana. Hakikisha mbele ya nyumba yako panakuwa ni sehemu panayovutia, usijaze matakataka mengi, makorokoro. Hakikisha unaweka doormat nzuri chini, pawe panaingilika vizuri kirahisi, yani pawe ni pasafi pakuvutia. Hiyo huvuta pesa na kuondoa nuksi na kila kitu na kukaribisha vitu vizuri kwenye nyumba yako na kwenye maisha yako. So nashukuru sana kwa kunisikiliza, na hilo ndio lilikuwa somo langu la leo. Naomba kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Asanteni sana kwa kuangalia.